Asalamu alaikum. Jifunze kanuni nyingine ya Quran kwa ajili yako. Karibu.
Utakapokuwa unasoma katika Quran na ukakutana na kimim kidogo kipo juu ya herufi nun, utaweka sauti ya m na wala usisome nun sauti ya n.
No. Nitakuelezea vizuri. Mnunguniko wa m unatokea katika mdomo na mnunguniko wa n inatokea katika pua. Unadhani pua yangu ni kubwa? Acha mawazo hayo. Kuwa makini na darsa. Usicheke, niko serious.
Hili neno asili yake ni nun, lakini kunapokuwa kuna kimim juu yake unaikaushia hii nun, hauisomi bali unaisoma kimim kilichopo juu yake na unaweka mnunguniko wa m.
Tunaiita ghunna ambayo inatokea katika lips za mdomo. Mm, na sio n. Hakikisha una share mafunzo haya na nitakufundisha zaidi kile usichokifahamu ukiniandikia katika comment. Sambaza mafunzo haya ya Quran.